Ambao unaachilia kwa moyo, sadaka zenye harufu nzuri, ina uwezo ya kufufua vitu vilivyokufa ndani yako na hata kwenye ardhi yako. Pointi yangu ya pili nasema sadaka ina uwezo wa kuponya. Tunapotamka neno uwezo wa kuponya, maana yake unapona mwili, familia, ardhi na hata ndoa. Wewe kama kuna mambo ambayo kwenye maisha yako hayaendi sawa, acha lawama, acha manunguniko, jiachilie mbele za Mungu kwa njia ya sadaka. Pointi yangu namba 3, sadaka ina uwezo wa kugeuza kitu kibaya na kuwa kitu kizuri. Kwa sababu tunapotamka neno mauti, maana yake ni kitu kibaya. Leo ukisikia mtu amekufa kwenye familia yako mama, kwenye familia yako dada, kwenye familia yako kaka, maana yake ile inaitwa habari mbaya. Lakini kumbe sadaka za yule mwanamke zilikuwa zinamgusa Mungu, na ndio maana Mungu akageuza, sema akageuza. Mungu akageuza kifo ambacho ni kitu kibaya, akaleta kitu kizuri ambacho ni mtu kufufuka. Amen. Sema amina kama ninaeleweka. Lakini pointi namba 4, sadaka ina uwezo wa kuwafukuza maadui zako. Na ndio maana maandiko yanasema nitakumilikisha kwenye malango ya maadui zako. Na namna ya kumiliki malango ni kwa njia ya sadaka. Mtu anapokuwa anaendelea kuachilia sadaka zenye nguvu mbele za Bwana kila wakati, maana yake Mungu anabariki kazi ya mikono yako. Akibariki kazi ya mikono yako, maana yake Mungu anawaleta hata wale waliokudharau waje waombe kazi kwako. Hiyo ndio inaitwa ninamilikishwa kwenye malango ya maadui zangu. Kama uko hapo sema tu amina, mshangilie Kristo aliye hai. Lakini tano, sadaka ina uwezo wa kuinua. Hata kama wewe ni kijana mdogo, ni nani, lakini kama unatoa sadaka kwa uaminifu, kama unatoa sadaka inayompendeza Mungu, maana yake ni lazima the one day au siku moja usiyoijua utajikuta unainuka na kuvimiliki vitu ambavyo kaka zako, dada zako, wazazi wako hawajawahi kumiliki. Wako wapi watakatifu wananielewa? Hata kama nyumbani kwenu hakuna gari, lakini kwa sababu ya utoaji wako wa sadaka utakuwa namba moja kumiliki gari, namba moja kumiliki trekta, namba moja kumiliki pesa, namba moja kumiliki vitu ambavyo vina nguvu kwenye maisha yako. Kama ninaeleweka sema amen. Sadaka zina uwezo, namba 8, 7. Sadaka zina uwezo wa kukumilikisha vitu ambavyo kwenye familia yako haipo. Wewe ndio unakuwa lango la kuanza kuingiza hivyo vitu. Kwamba kwenu hawajawahi kuona trekta, lakini kwa sababu ya sadaka zako unafungua lango, trekta inaingia, wadogo zako na wakubwa zako na nani wanaanza kununua, lakini wewe ndio umekuwa katapila wa kuwafungulia lango la mafanikio. Sema amen. Lakini pia namba inayofuata, sadaka inakufanya kuwa kichwa kila unapokwenda, hata kama hujasoma mpaka wapi, lakini kwa sababu ya sadaka zako, kibali mbele za Bwana, unajikuta kwamba unaketi na watu ambaye Mungu amekusha kuwainua. Amen. Mshangilie Yesu kama ninaeleweka. Ili sadaka zako ziwe na nguvu na ziwe na uwezo wa kukuletea hayo unayoyataka moyoni mwako, toa kwa imani kwamba nikitoa hii sadaka yangu hii lazima nipate kitu. Toa kwa imani. Usitoe sadaka kwa kawaida, lakini pointi yangu inasema kila sadaka unayotoa mbele za Bwana toa kwa imani. Amen. Wewe asikiliza, haijalishi ile jambo ambalo umelitolea sadaka unaona giza.
Pointi ya pili, wakati unatoa usiangalie watu wanasema nini juu ya sadaka zako. Daudi, usiangalie, maana wakati unatoa sadaka wengine wanasema una kiherehere, wengine wanasema unajionyesha, wengine wanasema kila wanachojua, lakini kila mtu na apande shamba lake kwa kadri ambavyo anasikia kupanda. Wako wapi watakatifu wanaonielewa hapa? Lakini nambari ya tatu, wakati unatoa sadaka, toa sadaka kwa moyo wa kupenda. Penda, yaani kwamba unatakiwa upende, unatakiwa upende kutoa. Penda, penda, penda kusapoti kazi ya Mungu, penda kufanya kazi ya Mungu, penda kuwavalisha watumishi wa Bwana nguo, penda, yani penda, maana chochote unachokipenda kitakuletea matunda. Mshangilie Bwana Yesu kama ninaeleweka. Wako wapi watakatifu wanaonielewa hapa? Kama ninaeleweka, fanya namna hii. Toa kwa kupenda, sema kwa kupenda. Kwa kupenda. Ninatoa 10,000 yangu kwa kupenda. Ninatoa ng'ombe kwa kupenda. Ninatoa shilingi kwa kupenda. Sadaka ambayo unatoa kwa imani na kwa moyo wa kupenda huwa zina nguvu kuliko sadaka zingine zozote. Amen. Mshangilie Yesu kama unanielewa pale. Lakini pia sadaka ina uwezo wa kukufanya ukahesabiwa haki. Sadaka ina uwezo wa kukufanya ukahesabiwa haki. Sadaka. Sadaka. Lakini sio kila sadaka. Kuna mtu anasema mimi natoa 100, natoa 50, natoa 200, si natoa 500, sijui. Biblia yangu haijaniambia kiasi gani. Lakini amesema kwamba enyi mnaomtolea Mungu sadaka ya mnana. Maanake ziko sadaka zilizokataliwa. Ziko sadaka zinazokataliwa. Ndio maana kuna mtu mmoja anasema, mbona mimi natoa sadaka lakini sioni mafanikio? Sikiliza, haujawahi kutoa sadaka inayomgusa Mungu. Wapendwa, jamani, wapendwa, na unatoa sauti, nimeolewa, mimi ni mama wa familia. Unatoa na sauti, kazi yangu kuangalia familia, niwapikie, niwaogeshe, niwavalishe. Ndio maana ikifika saa 11 kuliko ukapumzika, unaanza kuangalia barabara, baba nani atakuja saa ngapi, baba nani? Maana baba ndio unamtegemea kwa kila kitu. Ndio maana nyakati zingine yule mume wako anakudharau, maana hauna faida unayoongeza pale. Unichukie tu, lakini kweli wewe mtu mzima usiwe tegemea.
Nikaja nikawaambia wale wazee.
Vaa viatu, fanya kazi ya mikono yako, zalisha uchumi wa mikono yako, zalisha pesa ya mikono yako. Wako wapi watakatifu wanaonielewa hapa? Umeolewa hujaolewa, toka kwenye hiyo chumba uliofungiwa. Hiyo chumba achana nacho. Hata kama wazazi wako walikuambia kabila letu halifanyi kazi, sasa vunja nira ya kabila, fuata nira ya Bwana. Anasema asiyefanya kazi na asile. Wako wapi watakatifu wanaonielewa hapa? Punga mkono wako kama unaeleweka. Zungusha hata mandazi, mandazi. Tengeneza mandazi ya 100 100. Zungusha barabarani, imba mandazi, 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 mandazi. Watu wote wanunue mandazi ya 100 100. Tafuta kazi kwenye ofisi ya mtu, pakae pale, fanya kazi. Unajua ikifika tarehe 1 nitapokea 50,000. Unakaa tu unasema mimi mama wa watoto, mama wa watoto. Hata mama yangu anaitwa mama wa watoto. Itafika mahali rafiki yangu utaomba mpaka nguo ya ndani. Itafika mahali hata ile kanga ya kwenda kwenye sherehe utaomba. Toka kwenye hiyo nira ya kabila lako, njoo kwenye nira ya Yesu anayesema hivi, asiyefanya kazi na asile. Mama, uwe na kiburi ya kumwambia mume wako kaa chini, lipe ada ya watoto 900,000 kwa mwaka, weka hiyo 900,000 yako, peleka shambani. Uwe na kiburi hicho. Uwe na kiburi ya kumwambia mume wako na kupeleka dukani ukanunue suti moja kwa hela yangu mimi. Uwe na kiburi ya Nyumba ikionekana nataka kuanguka, huwa wanakata nani? Wanakata nini inaitwa hizi? Inaitwa mitarimbo, si ndio? Au inawekwa kwa nyuma nikaja ili ishikilie nyumba isianguke. Wewe na wewe sasa nyanyuka kwanzia, acha kusema mimi mtoto wa kike. Nasema hivi, hakuna cha mtoto wa kike wala cha mtoto wa kiume, kila mtu na akafanye kazi ya mikono yake. Wako wapi watakatifu wanaonielewa hapa? Sikiliza, hata kama mume wako ana hela kiasi gani, ni ya kwake, ni ya kwake. Ndio maana ukitaka 1000 au mono, ukitaka 10,000 naomba. Wewe unaitwa ngomba. Ai. Ai. Jirani yako mkono mwambie unaitwa ngomba. Sabuni ya kufulia shuka ya 1000 naomba. Ya kudekia nyumba naomba. Viungio vya 5,000 naomba. Oh, koje. Oh, koje. Ndio maana mume wako akisafiri kila siku anakupigia. Umewaogesha watoto? Ndio, ndio. Wamekula nini? Ile hela uliyonipa jana nimeshamaliza. Mpaka kesho. Anakuringishia hela yake kwa sababu anajua huna la kufanya. Ndio maana hata akikuletea shida unalia kidogo, unanyamaza. Wenye hela hawawezi kuletewa shida. Wako wapi watakatifu wanaonielewa hapa? Mwambie jirani yako, nyanyuka, ingiza hela yako na wewe. Mafuta ya kujipaka inaitwa lotion 6,000 naomba. Kibo kibo kibo. Kitambaa ya kufunga kichwa ni shilingi 500 naomba. Ai, wewe wa wapi? Wa wapi? Punga mkono wako kwa watu 600 wanaosema tunakuelewa hapa. Kwa watu 1,000 wanaosema tunakuelewa hapa. Mshangilie Yesu kama ninaeleweka hapa. Sikiliza, hata kama mume wako ana duka, mwambie naomba niweke meza ya viungio hapa. Weka nyanya, weka karoti. Kwa hiyo anayekuja kununua sukari ataondoka na nyanya ya 1000. Anayenunua mchele ataondoka na kitunguu. Wako watu wanaonielewa hapa? Na nyie wanaume ambao mnasema mke wangu asiende barabarani asionekane, nakwambia hata akikaa chumbani, msinzi ni msinzi tu. Punga mkono kama nimeeleweka. Na kuambia hivi, hata umfungie kwenye sanduku, msinzi ni msinzi tu. Kwa hiyo kama unamwambia mke wako usiende kazi kwa sababu una hofu hiyo, na kuambia msinzi ni msinzi tu. Na ubaya moja, lile jambo halinaga alama. Mtu anafanya sekunde mbili akitoka yuko vizuri, hana jeraha lolote. Kwa hiyo kuona tu mtu anatembea vizuri, hakuna kilichoonekana kimefanyika. Wako wapi wapendwa wanaonielewa kwenye ibada hii? Mungu akusaidie leo ukafufuke, utoke, uanze kufanya kazi. Usimtegemee mume kwa kila siku. Akifa unaolewa na shemeji. Shemeji atakuoa maana huna mbele wala, lakini ukiwa na mbele, shemeji akifa hasogei. Anafuata nini? Anafuata nini? Akili unayo, mali unayo. Anakuja anakuambia, shemeji, nataka nikusimamie wewe kama nani? Kama nani? Nikusaidie watoto ya nini? Mwambie hela nilizonazo kwenye akaunti nakosa pa kuweka, nenda kasimamie boma lako. Haleluya! Sikiliza. Kwa tarehe tulio nayo, kwa muda tulio nayo, mtu anayeheshimika duniani mwenye noti tu.
Naitwa Mchungaji Yeremia wa Kanisa la Uzima Pentekoste Tanzania, ambaye makao yake makuu yako Olmurengarenga karibu na sekondari ya Elkidinga.
Kama unatokea kwa mfano labda maeneo ya Dodoma, Singida, Babati, utakuja moja kwa moja paka Arusha mjini stendi pale. Na hivyo pia kama unatokea Dar es Salaam, Tanga, Moshi, yani Kilimanjaro, wewe njoo paka stendi kubwa, uliza Mianzini ni wapi? Mianzini. Pale stendi ya Mianzini waambie wakulete kwa mchungaji Yeremia. Toyo zinajua kwangu, bajaji zote, aisi zote. Na kuna ibada Jumanne na Alhamisi na Jumapili, na zote ni saa 4 kamili asubuhi. Karibu jiunge na maelfu na mamia ya watu wanaokuja kupokea majibu yao. Kwa mawasiliano ni 0756 00 2584 au 0765 15 7248. Namba hizo pia zitakuwa zikipita hapo chini. Unaweza ukatumia ukatuma sadaka kupitia namba hizo nilizokutumia. Ukituma hizo sadaka zitafika moja kwa moja na Mungu wa mbinguni pia atahusika kwa ajili yako.